Naibu Spika, katika mchango wangu mimi nitajielekeza katika masuala kama manne hivi. Swala la kwanza ambalo nilitamani kuchangia, nilitaka kuchangia katika eneo la utafiti. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inayo mkakati mzuri ambayo inayoita Vision 2030, ambayo mpango huu unamaanisha kwamba tunapofika 2030 tuwe tumeweza kufanya utafiti kufikia asilimia 50, na sasa hivi tumeshafanya utafiti asilimia 16 tu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ombi langu mimi kwa wizara na serikali kwamba jambo hili tumaanishe, na ili tumaanishe ni lazima tutenge fedha kwa ajili ya jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia katika taarifa ambayo imesomwa mwaka jana katika bajeti ya 2025 2026 ni milioni 10 tu ndio ya maendeleo ambayo imeshatoka, ambayo hiyo ndio inaenda kufanya swala zima la utafiti. Lakini ukiangalia hata hiyo bilioni 10 ambayo ni asilimia 8 imeenda kwenye majukumu ambayo si direct kwenye utafiti, yameenda kujenga ofisi na mambo mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwendo huu ni kweli kabisa kwamba hiyo tunapofika 2030 bado lengo hili hatutakuwa tumelifikia. Niombe wizara, lakini niombe serikali iweze sasa kuona kwamba kuna haja kuanzia sasa hivi kutenga fedha za ndani kwa ajili ya utafiti. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana tulikuwa tunategemea fedha za nje na hazikuja na hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo niombe sana tunapofika hatimisho ya hii hapa bajeti hii, Mheshimiwa Waziri basi ahakikishe kwamba mnaangalia utaratibu mwingine wa kupata fedha kwa ajili ya utafiti. Tunaamini kama tutafanya utafiti tukafika asilimia 50, na kama sasa hivi pato la taifa kwenye sekta ya madini inachangia asilimia 11.9, basi tutaenda kudouble, na tukidouble serikali yetu tutaenda kupata fedha.